Njaa.
Nani amekwambia utoke kule?
Njaa inaniuma.
Wewe unaniona nafanya nini hapa?
Njaa.
Sina nani anapika hapa? Nani amekwambia utoke kule?
Njaa. Njaa.
Rudi kule. Unanisumbua mimi, miguu inaniuma, unanisumbua. Mbavu. Haya, twende, twende huko. Twende ndani kwako. Nimekwambia unakaa huko chooni. Kwa nini wewe uelewi kitu wewe? Utakwenda kulia huko chooni, utakaa huko huko. Tangu lini ukalia njaa? Sijakupa chakula mimi. Ulilala lini bila kula au ulishinda lini bila kula? Sasa nakwambia hivi, nikuona unatoka huko chooni. Hiyo ndio nyumba yako milele na milele. Pumbavu mkubwa wewe. Fuata fuata mpaka jikoni kwamba njaa. Pumbavu wewe.
Mama, nimefika nyumbani sikukukuta, ulikuwa wapi?
Hivi ndio ulivyonikuta sipo, ndio kaanza kuzurura kijiji kizima. Unajua hichi kijiji kwamba watu wa hapa, binadamu wa hapa na usda. Au wanataka wakuroge?
Waniloge kama waloga watu wengine. Mama, ninafahamu kama wewe ni mchawi na umeshamloga sana wifi yangu. Na kwa nini unafanya hivyo mamangu?
Mimi mchawi? Hivi kweli unahakikisha kama maneno unayotamka ni unayatoka mdomoni kwako? Mimi ni mchawi? Na wakati mimi nimekulea wewe tumboni kwangu miezi 9 nimekuzaa. Sasa huyo mwanamke huyo wifi yako amenichonganisha kwa mwanangu wa kiume, na wewe anataka nichonganishe wote tusielewane. Nimekubeba tumboni kwangu, fikiria, miezi 9 nimekuzaa. Hivi huyo mwanamke ananitafuta nini mimi? Huyo mka mwana wangu ananitafuta nini? Ah! Kwa nini ananifuatafuata mimi huyo mwanamke? Kwa sababu gani ananifuatafuata mimi kunichonganisha na familia yangu? Au mwanangu amefanya makosa kumuoa? Ni mchawi? Kweli mimi mchawi? Mungu wangu. Mungu. Mimi mchawi? Mimi mchawi jamani.
Mama basi.
Oh, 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 oh.
Basi mama, nyamaza. Basi. Twende mama.
Asante mwanangu. Jamani, kwa kuona si wanawake jamani.
Maisha basi.
Nilimwambia mpaka mwanangu atakapokuwa amerudi atakuwa amekufa. Na wewe uliniambia nikupe hilo jukumu. Mbona mpaka sasa hivi bado yuko hai?
Nimemtaabisha sana huku yeye akijua kwamba anaota ndoto na akaondolewa mbele ya macho yangu ya kiroho bila kujua ni nani au ni kitu gani ambacho kimemuondoa. Mkuu, yule mkweo ni mtu wa maombi sana na ana nguvu za ziada ambazo zinamsaidia. Sasa inatakiwa tupate mbinu mbadala ya kumfanya asiwe mtu wa maombi.
Sasa ukitaka asiwe mtu wa maombi, inatakiwa tupate nguvu, twende Gambosh tukachukue uchawi, lakini ni gharama sana.
Mkuu wangu, haina haja ya kwenda Gambush. Hilo swala niachie mimi mwenyewe nitalimaliza.
Sasa umeiva sana kijana wangu, naona haya mambo ya uchawi umekuwa mbunifu,
Na bado nahitaji kuwa zaidi ya hapo.
Inatakiwa apatikane binti, huyo binti hawe ni mimba yake ya kwanza kabisa.
Hilo ndilo nilokuwa nawaza. Sasa niachie mimi.
Fanya haraka tupate ushindi, maana mkuu wangu amenidharau sana. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Fanya, jitahidi.
Sawa mkuu wangu.
We dada. We dada. Njoo mara moja bwana.
Unasemaje?
We dada wewe. Hivi kweli wewe ni wa dunia hii?
Unamaanisha nini?
Umenichanganya. Ehe. Dadangu, wacha tu nikwambie. Yaani tangu nimekanyaga kwenye hichi kijiji, sijawahi kuona mwanamke mzuri na mrembo kama wewe. Nilikuwa nasikiaga tu malaika, hakika leo nimeona mfano wa malaika bwana. Ah, dada wewe ni mzuri. Yaani wewe ni mrembo. Ulivyokuwa unatokea huku, na mwendo wako wa malingo, unatembea kama kinyonga dadangu. Alafu unanukia. Dada unatembea unanukia pua moja linanukia. Ah, sio hata nikwambieje wewe dada wewe. Eh? Ah, sasa acha nikwambie kitu kimoja dadangu. Mimi nimetokea kukupenda sana. Hmm? Yaani mimi dadangu naomba unipatie nafasi kwenye moyo wako. Eh? Usinione mpiga picha. Na acha nikupe faida. Yaani wewe ukiwa na mimi, kwanza utakuwa unapata picha bomba, utakuwa unapata picha za kuposti Facebook, utakuwa unapata picha za kuposti Instagram, na utakuwa unapata picha kwa bei che kuliko wanakijiji wote hapa.
Sikia. Hebu nenda kwenye pointi yako nikuelewe una shida gani?
Hilo nalo neno. Sasa dadangu, acha nikwambie. Kwa kweli mimi nimetokea kukupenda. Yaani mimi kwenye dimbwi la mapenzi nimeingia uchi uchi. Nimeingia chuku chuku dadangu unavyoniona. Nimetokea kukupenda mno. Kwa hiyo nilikuwa naomba jaribu kunipa nafasi kwenye moyo wako. Eh? Jaribu kunigia nafasi hata kidogo nikae kwenye moyo wako. Hata nisipokaa nikisimama, sawa? Eh? Nakuomba sana dadangu. Na kama huamini mimi nakupenda, ngoja nikuonyeshe. Mimi sinaga masiala kwenye mapenzi na sitaniage wanawake. Umeona hichi? Shika hichi kisu.
Kisu ni cha nini?
Choma moyo hapa huu. Choma kwenye moyo wangu. Alafu angalia moyo wangu jinsi gani unavodunda. Moyo wangu jinsi gani unavopapalika kama samaki amewekwa kwenye kikaango. Angalia moyo wangu jinsi gani unavyohangaika hangaika ulivyokuona. Shika uchome.
Hivi kaka una akili kweli?
Hmm?
Una akili kweli? Ngwi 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 wa kiziwa. Sipo tayari. Sikupendi na wala sikutaki.
Eh? Ah. Umekuwa dogo pateni sasa. Sikupendi. Sikutaki. Sasa huyu ngoja nimlambe foto moja kwanza. Haya, tangazo tangazo. Pata picha za mrembo, picha za Wema Sepetu wa kijiji, picha za Cheupe kwa bei che.
Zena, kwa nini unanifanyia hivyo mama? Mimi nakupenda Zena. Mimi sio kama hawa vijana hapa mtaani unawaona kila siku ambao hawana kazi maalum ya kufanya. Mimi ukinipa kazi nafanya kazi mama. Eh? Au unanichukuliaje? Angalia kwanza jinsi nilivyo. Mimi nahitaji kukuoa kabisa, sihitaji kukuchezea Zena.
Sikiliza wewe kinyago cha mpapule wewe. Tena ukome mazoea na mimi kabisa, unanielewa wewe? Kuanzia leo ukiniona nione kama njia tu kwamba unapita. Sinyonyeshi nyuki mimi, alafu ukijiangalia unaendana na mimi. Jiangalie kwanza wewe ulivyo na mimi tunaendana? Ukome tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Sitaki mazoea mimi.
Lakini kofi la mpenzi haliumi. Wewe takupata tu.
Aha. Sawa, kasisi.
Naona umeanza kuingia kwenye anga zangu. Sawa, yani wewe ni chizi afu unataka kurogwa tena. Sasa nitakuonyesha.
Shemeji, kumbe umerudi?
Nimerudi na siku kama ya tatu.
Nimekumisi.
Asante sana.
Sasa shemeji, mimi sitaki kufa kiolo jamani. Nimekabwa kooni, kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kitu gani hicho?
Nataka nikutunuku.
Unamaanisha nini? Shemeji, unajua mimi namheshimu sana mke wangu.
Jamani shemu, sio hivyo basi na wewe. Kama mtoto asema nini jamani? Uoni? Mchangamkia fursa basi.
Nisikilize kwa makini. Unajua mimi nakuheshimu sana na siwezi kumsaliti mke wangu kamwe. Unataka niongee kauli gani madi uweze kunielewa? Shemeji, naomba kuwa na nidhamu. Mimi ni shemeji yako. Nimekwambia siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu namheshimu sana mke wangu. Hivyo basi, naomba uniache.
We naye unajifanya unaruka mtego, nitakupata tu. Mimi ndo Zena hapa.
Karibu ndugu yangu, nikusaidie nini?
Naona nafuata nyendo zangu, si ndio? Yaani napokanyaga naona nataka ukanyage. Nataka tukanyagiane. Ndivyo unavyotaka, si ndio? Umeingia kwenye maji ya kina kirefu ambacho huwezi kuogelea.
Kwa hiyo ndugu yangu umekuja kwangu afu bado yani kama mtu unakuja unaongea mafumbo mafumbo tu, sikuelewi. Yani kama mtu aliyekuja kuchamba au hebu kama mwanaume kweli funguka nijue una shida gani niweze kukusaidia.
Unataka nikufungukie? Sasa nisikilize kwa makini. Usiniangalie tu, yani nisikilize kwa makini. Zena ni mwanamke wangu. Zena ni mwanamke wangu.
Kwa hiyo kutoka ulikotoka kote uje unitishie Zena ni mwanamke wako. Haya, kwa hiyo kama mwanamke wako unataka nikufanyie nini?
Achana naye. Itakugharimu.
Kwa hiyo umekuja kunitishia uchawi, au sio? Wewe uchawi wenu wa kununua hapa kijijini ukahisi na mimi utanipata.
Kwa hiyo unanitusi. Unaniita mimi mchawi?
Asiyejua kama wewe mchawi hapa kijijini ni nani?
Kipo unachokitafuta. Na usipate tabu kukitafuta kwa staili hiyo. Endelea na mchezo wako.
Dunia ina mambo. Haya. Na tuone bwana. Ah, kuja kunitishia nyumbani.
Hebu nisikize Ndondondo. Mimi sio mjinga na akili zangu timamu. Mpaka mimba imefika miezi 7 hii. Najua kwamba mimba ni ya kwako wewe. Kwa sitaki kuniona mimi kama ni mtoto au mimi ni mjinga. Hii mimba ni ya kwako.
Mama, ngoja nikuulize swali dogo tu. Kama hiyo mimba ni ya kwangu, mbona ipo kwako?
Hebu sikiliza wewe. Kwanza usijitoe kabisa ufahamu. Ulivyokuwa unanigarauza garauza kula tazani chapati kwenye kikangio, wewe ulikuwa unasikia sana la. Sasa madhara yake ndo haya. Ulichokipanda ndo hichi hapa sasa. Kimeshaota. Sijui unanielewa, usitake kunichafua. Hapa hii mimba utalea, utake usitake hii mimba utalea.
Oya! Wewe, naona sasa mama unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia. Wewe sasa unataka kunipanda kichwani, si ndio? Nisikilize nikwambie mama, mimi sikaangi yai kwenye uwalaza. Tena nione hivi hivi. Sawa? Tafuta mtu wa kwenda kumpelekea hiyo mimba. Usione napiga picha kwa John na hela. Mama, sina maokoto mimi. Nisikilize kwa makini. Tafuta mtu wa kwenda kumpa hiyo mimba. Umenielewa? Tena nisikilize. Mimi si ofisi wa kutafuna mifupa. Mwangalie macho yake yale.
Ndondondo. Wewe Ndondondo wewe.
Si chululu.
Ehe, wewe mwenzetu vipi kulikoni?
Zena, ni kweli mimi haunipendi wala mimi sikufai, lakini ndo nitumie mwanaume wako aje nyumbani kwangu kunitisha na kunifokea?
Mwanaume wangu gani wewe unamzungumzia?
Namaanisha Chita. Chita amekuja nyumbani kwangu akinitusi, akinifokea na kunitolea vitisho kwamba niachane na wewe, wewe ni mwanamke wake. Ni kweli hata kama mimi haunipendi, hata kama mimi sifai kuwa na wewe, lakini kwa kitendo ulichokifanya leo mimi sijapenda kiukweli. Sijapenda kabisa.
Hebu subiri kwanza.
Kwa hiyo amekuja kukutishia, si ndio?
Yeah. Chita kaja nyumbani kwangu kanitishia tena kwa vitisho vikali.
Sasa subiri, niachie mimi nitashughulika naye. Sawa?
Haya sawa. Ila sijapenda.
Nimeshainyofoa ile mimba kama ulivyoona.